Nimesema kukosa imani. Usiwe mtu aliye na imani, aliyekosa imani. Jaribu kuinua imani yako. Haleluya. Na namna ya kuinua imani yako, penda kusoma neno la Mungu, kwa sababu imani inakuja kwa njia ya kusikia. Penda kuhudhuria ibada. Zinapowekwa semina, changamkia. Mungu ana kusudi la kukusemesha maisha yako, kwa sababu sio kila mwaka mtakuwa na semina mwaka wote. Kuna majira fulani tu mnakuwa na semina, kuna majira fulani tu mnakuwa na ibada maalum. Penda kuhudhuria ibada, usiseme hii ibada ya fulani na fulani. Utakuwa kiroho pale ambapo unapenda ibada. Na ninyi ambao mko nyumbani mna TV, kwa kuwa imani inakuja kwa njia ya kusikia, tumieni hizo TV zenu ziwaletee imani, mjifunze vitu vya Mungu. Kuna watu wengine flash zao zimejaa sizo, zimejaa bongo flavor, zimejaa mipasho. Huwezi ukakuwa kiroho kwa njia hiyo. Weka nyimbo za Mungu, weka mafundisho ya Mungu, rekodi. Wakati mwingine mchungaji anapohubiri, kwa sababu utasahau. Mtu anayependa ni maonyo, huyo ni mwana mwenye hekima. Mwana mpumbavu huwa hapendi maonyo, hapendi kukaripiwa, hapendi kurudiwa, hapendi kuonywa, lakini mwana mwenye hekima anapenda mafundisho. Haleluya! Rekodi mafundisho, kaa nayo, rudia nyumbani, waambie hata ndugu zako, imani itaongezeka tu.
Amina.
Mungu sio mwanadamu akuache vile ulivyo. Hata utaanza kuona vipawa vinatokea ndani yako, utaanza kuona nguvu ya kuomba inatokea, utaanza kuona nguvu ya kusoma neno la Mungu inatokea.
Amina.
Lakini una mapoza miaka yote, shida imani haiongezeki. Mungu atusaidie, kanisa la Mungu.
Amina.
Hatutaki kuwa wajana, tunataka kusonga mbele. Hatutaki kuwa wajuzi, tunataka kusonga mbele, kwa maana Mungu wetu ni Mungu anayeuangalia mwisho, haangalii mwanzo. Wale ambao wanasema mimi nilibatizwa na mzungu, mzungu ndio nini bwana? Unakunywa pombe bado unasema mimi nilibatizwa na mzungu. Oh, si tulijenga kanisa na nepo. Ulijenga kanisa na nepo itakusaidia nini? Mungu anaangalia mwisho, haangalii mwanzo.
Amina.
Wewe kila siku uwe mpya.
Amina.
Atakapokuja eleposhakata itoloboshanabasitirebusa itoshe. Bwana nisaidie. Omba na mimi, sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa siku ya leo, kwa sababu umesema na mimi kwa habari ya dhambi.
Nakushukuru kwa siku ya Sababu umesema na mimi kwa habari ya dhambi.
Umesema kwa Waibrania
Umesema kwa Waebrania
kwamba unaweka agano
kwamba unaweka agano na watu wako, dhambi zao Sitazikumbuka.
na watu wako, dhambi zao sitazikumbuka. Ninaomba rehema, unisamehe Bwana
Ninaomba rehema, unisamehe Bwana kwa dhambi yangu, kwa dhambi ya kutokuamini,
kwa dhambi yangu, kwa dhambi ya kutokuamini, kwa dhambi ya kuishi maisha ya juzi,
kwa dhambi ya kuishi maisha ya juzi,
kwa sababu Mungu ni Mungu anayeangalia mwisho
kwa sababu Mungu ni Mungu anayeangalia mwisho badala ya mwanzo.
badala ya mwanzo. Nifanye kuwa mpya kila siku, niwezeshe katika jina la Yesu.
Nifanye kuwa mpya kila siku, niwezeshe Katika jina la Yesu.
Maisha yangu yasiwe ya dhambi, yasikusurubishe tena msalabani,
Maisha yangu yasiwe ya dhambi, yasikurudishe tena msalabani.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nimeomba, nimeamini kwa jina la Yesu.
Nimeamini Kwa jina la Yesu.
Amen.